Sasa nisikilize, tusiongee mengi na tusijadili mambo mengi, sawa? Nimeamua kukustiri, nimeamua kukusaidia kwenye familia yako kuonekana wewe ni bora. Nikaamua kubeba mimba, nikaamua kuacha masomo, nikabeba mimba kwa sababu ninalalamikia. Sasa kuanzia leo na kuanzia muda huu usinijue.
Lucy. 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 Hivi kwa nini upo hivi? Na kwa nini upo kwenye hali hiyo? Eh? Unajua Lucy, mimi nakujua na sijazoea kukuona kwenye hali hiyo. Ila sikiliza nikwambie. Mficha maradhi kilio humuumbua. Kuna jambo unaficha. Ila nakwambia hivi, one day yes. Ipo siku mimi huyu huyu ambaye sina akili utakuja kunitafuta nije nikupe ushauri. Unajifanya una stress, upo busy na upo busy na mambo yako. Ila nakwambia hivi, ipo siku. Lecture anatuita, inabidi tuondoke sasa hivi. Nimekwambia lecture anatuita, inabidi tuondoke sasa hivi. Nimbebe mimba. Bwana.
Sawa.
Bora hata usijaribu basi. Sio lao mtolio.
Haujawahi kuishi kulalamika. Yaani wewe.
Yaani unalalamika sababu mna njaa, mna njaa. Hebu kwanza angalia haya.
Angalia hapa, ngoja niweke kwanza hapa.
Masufuria yenyewe nilijua labda yatakuwa na chochote kitu. Angalia imebaki mimaji tu, hamna hata chochote. Hebu angalia.
Mfumo.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nilijua basi angalau hata kuna chochote kitu. Kumbe kuna midagaa tu. Hasa mimi uzuri wote huu kweli nile hii midagaa kweli?
Wewe naye umezidi sasa.
Hapana, hapana kwa kweli.
Unajua maana ya dagaa lakini? Dagaa wana virutubisho kuliko hata nyama.
Ila leo. Alafu saa ingine tumia akili, unaweka dagaa hapa.
Mnaona sasa mnavyoniongelesha sana mpaka nimesahau simu yangu.
Unaweka hapa na hivi kwa mfano ingekuwa.
Nenda basi kaifate.
Hebu nipate vitu vyangu bwana, nipate simu yangu.
Haya. Yaani uko unaongea kama mtu kichaa.
Kama kamezesha CD, yani akiongea watu wamezi maji.
Kiredio si kiredio. Shemeji yako anataka tuzae. Haki ya Mungu. Na kila nikijiuliza mimi hapa nianze kubeba ujauzito. Mimi hapa na bibi yangu alivyonilea kwa makusudi yote nisome nimkomboe. Mimi ndio familia nzima. Sasa nizae mtoto sasa hivi nitafanyaje? Nitamwacha nani? Shemeji yako nikimwambia kaa hanielewi. Lakini kila nikijiuliza mimi sipati majibu. Sandra ujauzito nitawezaje mimi na chuo?
Lakini Lucy, ulijaribu kuongea naye au ulijaribu kumwambia labda rafiki zake au wazazi wake?
Sijaongea hata na mmoja, labda nilienda kwa bibi juzi nikamwambia, bibi akaniambia kaka kaka, hapana, hutakiwi kubeba mimba. Nyie si mlikubaliana kabla mjaoana? Bibi yangu aliniwezesha kwa makusudi kwa sababu ni uwezo ulikuwa ni mdogo wa karo, lakini akajua mwanamume akishanioa kweli kwa sababu ananipenda atanilipia karo. Lakini tukakubaliana hamna kuzaa sasa hivi, lakini shemeji yako ndo kaja juu anataka mtoto, hata mimi sielewi nifanyeje. Ananiambia hii nyumba yote hamna mtoto wa kucheza, sijui na nini. Yaani hapo nimechanganyikiwa yani.
Lakini Lucy, bibi anavyozungumza ni sawa, ila angejaribu kuvumilia angalau hata miaka miwili iishe, kwa sababu imebaki miaka miwili. Miaka miwili sio mingi, ni michache tu. Angejaribu hata kuvumilia mpaka utakapomaliza.
Nimeshamweleza Sandra, hanielewi mume wangu hata. Yaani hata kidogo hanielewi, ananiambia mwanamke ukimaliza sio anawaza kama nikimaliza nitamsaliti maskini. Mimi nampenda sana mume wangu. Na yaani siwezi nikamsaliti ila haelewi.
Okay Lucy, ila mimi nitakusaidia kuongea naye. Nitajaribu kumuita Shemu, nitazungumza naye kama atanielewa, na natumaini atanielewa.
Sio kwa mume wangu, maana hawezi kumsikiliza mtu yeyote tofauti na mimi. Kama akanigomea mimi, sidhani kwako kama atakubali.
Ah, Lucy, kumbuka mimi rafiki yako. Kwa hiyo nina imani anaweza akanielewa tu. Kwa jinsi nitakavyomwambia, nina imani atanielewa. Ila usiwe na shaka. Kila kitu kitakaa sawa. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Yani nisaidie tu rafiki yangu, maana wewe ndio ndugu yangu niliye naye yani. Kutoka kwa bibi naingia kwako. Kwa hiyo naomba nisaidie.
Basi poa. Cha umbea wewe. Tuishie hapo. Sawa. Kwa kazi kaa.
Thank you. I love you.
Ndio rafiki yangu bwana.
Ah, niambie.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Ah, niko poa kaka.
Harakati vipi?
Harakati zinaenda mzee.
Uonekani mshikaji wangu, tatizo nini?
Ah, pilika za maisha kaka, si unajua?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh?
Unajua kwa sisi wenye maisha mazuri, ujue sometimes Mwenyezi Mungu akikujalia kitu fulani, yani lazima uwe na movement, si unajua?
Ndio.
Vipi rafiki yangu, shemeji yupo lakini?
Da, shemeji yako yupo na hana shida yoyote. Yuko poa. Ah, yuko chuo.
Chuo tena?
Eh.
Ase? Ah, ujue nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Ujue maisha ya watoto wa chuo bwana. Ujue kule ni uni uni mwingi. Kule kuna vijana vijana wengi masharobalo masharobalo nini. Uogopi mzee kuibiwa ibiwa mwanangu?
Sifikiri hilo kwa sababu unajua mimi na mke wangu Rusi tunapendana sana. Na sio tunapendana tu. Yaani ni mwanamke ambaye ananiheshimu na kunijali. Na kuhusu swala la watoto, mimi si changamoto sana kwa sababu tulivyokubaliana baada ya miaka kadhaa akishamaliza tutapata mtoto, tutapata familia. Kwa hiyo sio swala yani la kuniumiza kichwa sana yani.
Okay, poa. Haina shida mshikaji wangu. Madhali ni hivyo, haina shida. Mimi niseme haina noma. Vipi mzee, nikupatie lifti maana nasogea mbele hapo kidogo. Si unajua tena?
Ah, kuhusu hilo mzee.
Eh.
Fresh. Utanisogeza mbele hapo.
Basi poa, ingia kwenye mchuma mwanangu, nikusogeze hapo mbele mshikaji wangu.
Ah, mzee umejipata.
Hamna mwanangu. Unajua mambo ndo hayo, eh?
Sandra, nakuomba mara moja.
Naam.
Karibu kae. Kuna kitu kilikuwa kinanihangaisha kidogo hapa.
Ndio.
Hivi nataka kujua Lucy ana matatizo gani? Kwa sababu nafahamu Lucy ni rafiki yako sana wa karibu. Kwa hiyo nimeangalia hapa ripoti yake, I say ameniangusha sana. Yaani vile yule Lucy wa zamani namjua sio sasa hivi. Amebadilika sana. Ameshuka sana kimasomo kiasi kwamba yani inaniumiza hadi mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nasimamia kila kitu. Kwa hiyo nilitaka kujua, kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu. Nilitaka kujua ni kitu gani kinamsumbua Lucy.
Ni kweli madam, Lucy anapitia changamoto kubwa sana. Hasa yeye na mume wake. Unajua madam, ndoa nyingine ziko tofauti. Kuna mwanaume mwingine anahitaji akioa mke aweze kumzalia watoto, na kuna mwanaume mwingine anahitaji atimize ndoto za mke wake. Sasa yule naona yupo tayari ili kwanza amzalie nani mtoto kwanza kuliko kutimiza ndoto za mke wake. Na mke wake hayuko tayari kubeba mimba kwa sasa hivi, angali bado yuko chuoni.
Sasa kweli anashindwa kuvumilia miaka miwili tu, maana akimaliza miaka miwili anachukua degree yake. Sasa sidhani kama mtu ameanza vizuri alafu mwishoni aje ashindwe kumalizia kweli. Hebu jitahidi uongee naye, mshauri. Uongee naye, mwambie azingatie miaka miwili iliyobaki sio mingi. Ajitahidi atimize ndoto. Hata kama ana familia, mwambie asichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Ameamua kusoma, anataka kutimiza ndoto, sawa hata kama kaingia kwenye ndoa. Lakini hakikisha anaweza kumanage ndoa yake na masomo yake.
Ni kweli madam, mimi nitajitahidi. Nitaongea naye kama rafiki bora na kama rafiki mwema katika maisha ya Lucy. Kwa mimi nitajitahidi sana kuongea naye.
Basi wewe ongea naye, alafu vitu vingine utaniambia.
Basi sawa madam.
Nani ana mimba hapa chuoni?
Wewe.
Yaani si tuko kule lakini unasikiliza kule.
Shoga yangu niambie basi.
Wenyewe umezidi. Hapa chuoni hamna mtu mwenye mimba bwana. Hamna mtu mwenye mimba. Mimi nilikuwa tu namuelezea madam, kuna rafiki yangu anakaa huko mtaani. Ndio alikuwa na mimba huko mtaani. Kwa hiyo wewe naye sikio kuliko. Umbea tu.
We nawe tena. Haya tena muangalie shoga yako huyo hapo. Muangalie, nakwambia muangalie shoga yako. Muangalie. Kakosa wanaume wote akampate mwanaume kama huyo. Mwanaume misikio he.
Karibu mwanangu.
Asante, mnaendelea vizuri bibi yangu?
Sisi tunaendelea vizuri, sijui wewe mumeo.
Mwanangu bibi hajambo.
Vipi chuoni?
Na masomo yanaendelea vizuri tu chuoni. Lakini bibi yangu mimi kuna changamoto moja.
Changamoto gani tena?
Changamoto yangu bibi kubwa, mume wangu kila mara ananisisitiza tupate watoto tuzae kwanza. Lakini bibi nikiwaza mimi nikizaa sasa hivi itakuwa ni mtihani, nitasomaje na mtoto? Na hivyo bibi yangu umri umeenda, hutaweza kulea mtoto. Nikasema nikuachie bibi niendelee na masomo. Kwa hiyo nikawaza hapana. Kimbilio langu la kwanza ni kwa bibi yangu. Bibi ndiye anayejua kila kitu. Na bibi ndo najua kabisa atanishauri kitu ambacho kitanisaidia. Ndio hivyo bibi yangu, mimi nimekuja unisaidie yani.
Sawa, nimekusikia. Na mimi nina ushauri wangu. Sijui kama utauelewa au aje. Mimi bwana, ushauri wangu ninavyoona kwa mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Umesoma kwa tabu, nimekulea kwa tabu mpaka hapa unapofikia. Sasa leo mume akisema kuhusu swala la mtoto, kwa mimi naona kama anataka kuturudisha nyuma. Mimi muono wangu naona masomo kwanza. Kwa sababu kama mume ni mpenzi wa kweli kweli na anakupenda kama alivyokuwa anakupenda mwanzo, hatashindwa kukuvumilia kwa miaka miwili. Miaka miwili unajua sio mingi.
Maka yani imekuwa kama mtihani bibi. Haongei kitu chochote sasa hivi tofauti na kusema mtoto, oh hujui miaka ijayo sijui na nini. Na bibi mimi kwa kweli ninavyojua masomo na mtoto Kweli nimekubali niolewe kwa sababu mume wangu nampenda. Sikupenda hata aje ampende mtu mwingine, lakini sasa inapofikia swala la mtoto ninaumia sana bibi. Yaani muda mwingine silali. Nakuwa ni mtu wa mawazo.
Mimi ningekushauri ni moja. Ingawa hizi story na mimi nimezikuta kwa sababu mimi nasema moja, mtoto lazima anakuhusu mtoto. Kuzaa kwanza, alafu unajua nini kinachoendelea. Kwa sababu mimi niko sawa na huyo baba huyo. Huyo baba mimi namsupport kwa sababu mtoto ni kitu muhimu ndani ya maisha. Kweli kusoma muhimu vile vile. Ila muangalie kwanza, wewe tafuta mtoto, japo upate kijitoto chako kimoja, unajua nini kinachoendelea, alafu unajua nini cha kufanya. Sio kwa kukaa tu hivyo hivyo. Kwa sababu binadamu anaweza akatoka akaenda akatafuta mwanamke mwingine aje azae naye. Wewe utafanya nini?
Mpenzi wa kweli ashindwe kumvumilia kwa miaka miwili.
Kweli bibi uko sahihi.
Mtu alomtaka miaka miwili tu, miwili tu ashindwe ya kuvumilia. Ah, si kweli.
Unajua uhai wake mtu uko sehemu gani?
Lakini mama mkubwa hujawahi kuangalia kabisa maisha yangu yanatakiwa yaweje. Wewe unavyoona kabisa jinsi tulivyoishi. Ni bibi kahangaika mwanzo mwisho. Sasa hivi nimefikia chuo, tumebakiza miaka miwili mama mkubwa. Mama mkubwa, nawaza tena mimi nipate mtoto kabisa. Maisha haya yote. Yaani najua hujawahi kuacha kunitafutia wanaume, lakini hayo yote nimeyavuka. Nikawaza mimi nimeolewa sasa hivi nikae nitulie na mume wangu nisome nimalize chuo. Lakini bado mama mkubwa unasisitiza mimi nipate mtoto, unamsupport mkwe wako sijui yuko vizuri na anafanya kitu cha maana kweli. Mama mkubwa, hamna hata kitu unanitakia cha maisha yangu mema.
Mimi ninachosema kuzaa ni muhimu kwa sababu huwezi ukajua umri wake mtu anaishia sehemu gani. Kwa sababu lazima tupu na yeye, mimi namuunga mkono huyu mkwe, na wewe lazima tupu umpatie mtoto japo apate kajitoto chake kimoja, kajanaume chake akakipata mwenye kitoto chake, ili nini cha kupata ulisi wake mwenyewe baadaye. Ila atakaa tu hivyo hivyo ili iweje? Mpaka lini?
Mimi hata sipo pamoja na wewe. Kwa hilo sipo pamoja na wewe.
Sasa basi kaeni hivyo hivyo, mna hamu ya kufa ugumba, shauri yenu nipisheni.
Nenda tu.
Ya mama mkubwa, hamna hata siku kabisa unanitetea. Bibi, kwa kweli mimi bibi, mimi nimekuelewa. Nitaenda na ushauri wako. Sina, yani siwezi nikawaza nipate mtoto. Mali mume wangu kama ananipenda, nivumilie tu.
Ehe, shogangu hebu niambie. Kwa nini unakosa raha kiasi hicho? Yaani unakosa mood. Unajua ukikosa wewe mood unanikosesha mimi furaha kabisa. Hebu niambie basi.
Kule mtaani kwetu na rafiki yangu. Alafu rafiki yangu ana rafiki yake.
Afanyaje tena?
Na yule rafiki yangu mimi katembea na mume wa rafiki yake.
Kuna rafiki yake, yani mfano kama mimi, wewe rafiki yangu, halafu wewe umetembea na boyfriend wangu mimi. Is it okay? Hapana. Haiwezekani. Na kwa nini afanye hivyo? Mfano kama wewe Sandra unaweza kunifanyia mimi hivyo?
Ndio na mimi nikakuuliza hivi, wewe kwa mfano wewe, je, ungefanyaje?
Hapana, haiwezekani. Yaani ingekuwa mimi ningekupiga, ningekukung'uta na ningekuitia na kigoma. Wewe huwezi kunifanyia mimi hivyo. Hivi kweli Sandra, mimi na wewe mfano kama tulivyopendana hivi, alafu uje unichukulie bwanangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio hakiwezekani, yani haitokaa iwezekane. Yaani ingekuwa mimi, sio kukupiga tu, hata kukuua ningekuua. Ha! Hebu endelea na hiyo story, maana hujaimalizia. Sandra.
Okay. Tuangalie mambo mengine.
Tuachane na hayo shoga yangu. Yaani ubuyu ulivyokuwa mtamu hivyo ubuyu uko hea hea namna hiyo, alafu unaniambia tuachane na mambo hayo. Tuachane na mambo hayo? Hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila shoga yangu, hivyo hicho ni kitu ambacho cha kukukosesha wewe furaha kweli? Eh? Hivi wagombane watu wa huko mtaani, eh? Ukose furaha wewe kweli? Hapana shoga yangu. Labda uniambie sababu nyingine.
Ushaanza.
Nishaanza nini?
Tuachane na hayo. Nikwambia kitu? Nataka nikute out.
Out no. Nitatoka na boyfriend wangu.
Kwani?
Yes. Amenipa appointment.
Nahisi sio mara ya kwanza kuongea mimi na wewe kukwambia kuna jambo ambalo linanitatiza, yaani kuna jambo sijui nisemeje, yaani linanichanganya.
Sema, mbona mimi nakuelewa tu. Tatizo langu lako, lako langu. Wewe sema tu usijali, mimi niko tayari kubeba mambo yako kama unavyobeba ya kwangu. Kwa hiyo jisikie huru tu.
Mimi hata nashindwa kuelewa sasa hivi mazingira ninayokaa, na nikisema nirudi nyumbani, aisee, yule mzee ataniua. Wazazi wangu wamepoteza mali nyingi, wameuza mifugo kwa ajili yangu mimi wanisomeshe. Leo niende nikamwambie mama niko hivi na hivi, mamangu atanielewa kweli?
Kwani Sandra, mbona unampindisha pindisha hivi? Just go direct, niambie kuna nini? Mama ni mama ni mama, mama ni mzazi. Mama ndo kila kitu. Sasa kitu gani asikuelewe? Masomo unaendelea vizuri, hosteli hudaiwi, yaani tena kwa maisha yako tena unaogopa nini kwa mama?
Lucy, mimi mwenzio nina mimba.
Ha? Oh, stop sana. Sandra, acha kuchezea akili yangu. Acha kuchezea akili yangu. Nina mudi nzuri eti. Sihitaji masiara. I'm serious. Be open, niambie kitu chochote kile kinachokusumbua, lakini masuala ya mimba usiniambie uongo huo. Wewe majuzi miezi mitatu iliyoisha, mimi nakwambia tatizo langu na mume wangu, anataka tupate watoto na mimi nimeolewa, ni mwanandoa. Afu ulinishaurije? Na sasa hivi unaniambia nina mimba. Are you serious? Are you pregnant? Hebu acha utani bwana. Sitaji kuchezea akili yangu. Wewe njoo na mada nyingine.
Siwezi kukudanganya na siwezi kukutania. Yaani ninachoongea namaanisha. Namaanisha, na wewe mwenyewe pia ulikuwa unajua kama mimi na mtu.
Sasa kujua una mtu Sandra. Wewe angekuwa yeye ananieleza hivi ningeelewa, lakini Sandra umepatwa na nini? Sandra, kwanza hebu ngoja nikuulize. Unaniambia nini? Kwa sababu shemeji yangu unavyomjua anakupenda sana. Na kitu ambacho hawezi kufanya ni kukuacha wewe, kutelekeza wewe. Ni mtu ambaye yuko competent na wewe, yuko very serious, yuko strict kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiniambia una mimba, unaogopa kwenda nyumbani, hivyo vitu vya kitoto. Wewe ni mwanachuo. Unaenda nyumbani tu au anakuoa, anakupeleka nyumbani kwake. Sasa ukiniambia eti hao amenikimbia, mimi naona kama utani.
Okay.
Uhu.
Unajua kwa sababu wewe ndio rafiki yangu ambao kabisa, rafiki yangu ambao nakutegemea wewe. Sasa kama huwezi kunisaidia hivyo, mimi nitafanyaje?
No, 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 Sandra, usiniambie. Lakini sasa hivi nikupeleke nyumbani kwetu na shemeji yako unavyomjua amekataa mimba, na nimwambia kabisa mimi sitoweza kubeba, akasema haina shida, amenivumilia hivi nilivyo. Sasa hivi unaniambia una mimba, alafu mimi nimekataa kubeba mimba, wewe nikupeleke nyumbani, ataona kama mimi namchezea game fulani hivi. Oho.
Lucy, yaani nikikosa msaada kwako sina pengine pa kukimbilia. Yaani naona kero hapa mlimani, inabidi tu nifanye mchakato, nitafute kitanda cha chini nilale chini. Jana yenyewe chakula nilichokila basi, kwa tumbo linanivuruga usiku kucha, limenivuruga hatari. Eti sasa hivi nataka niende nikaangalie udongo, naweza sijui nikapata udongo, ningepata maembe.
Unajua rafiki yangu Sandra?
Yeah.
Sasa rafiki yangu Sandra ana mtihani. Mtihani wake unajua ni mjamzito.
Najua.
Lakini kwa mazingira ya chuo tunaokaa na ujauzito ni vitu viwili tofauti. Unajua lecturer yetu alivyo mkali, lakini muda mwingine ukiwa na mimba huwezi kukaa na wanafunzi wengine, hata kama ni wanachuo, lakini wanakuona unaoga sijui yani unavaa nguo, yani ni mazingira ambayo ni magumu kwa sababu tunalala kwenye vyumba vya wote kwa pamoja. Lakini akawaza akienda nyumbani, kwa sisi wa Afrika, yani ukiwa mjamzito na nyumbani ni kama umemvunjia baba heshima au mama heshima, akuona na kibendi, yani anaanza kutafakari vingine. Sasa akaniomba nikuombe kitu kama inawezekana, anaomba tukae naye hapa mpaka atakapojifungua. Ataweza kurudi tu nyumbani au ataweza kukaa mazingira mengine, lakini angalau apate tu kuilea mimba ile akiwa hapa na sisi.
Mke wangu, inawezekanaje hiyo swala? Kwa sababu Wewe unaona mimi na wewe tukiwa wawili tuna enjoy kiasi gani? Na tushazoea sana mwaka wa pili tuko peke yetu na tuna enjoy, tunafurahi. Sasa tukiwa watu watatu, kwa hiyo tutapata muda wa kuenjoy tena kweli?
Nakuelewa mume wangu. Yaani ninachofurahi yeye anajua kabisa sisi ni wanandoa. Lakini vile vile we have big room, we have big house, hatuna watoto, nyumba yetu ni kubwa, mazingira makubwa. Kwa hata kama ni starehe zetu tutazifanya tu, hawezi kutuzuia. Kwa sababu kwanza atakuwa na mambo yake mengine, anaweza akakaa chumbani, akitoka chuo hataweza kutuzuia kitu chochote. Lakini tunaweza tukampa chumba kimoja kati ya vyumba vyote tulivyo navyo, angalau kidogo miezi 9 tu.
Sawa, kwa sababu siwezi kukupinga sana. Siwezi kukupinga mno kwa sababu unajua jinsi gani nakupenda sana.
Oh. I love you too.
Kwa hiyo sawa, nimekubaliana na swala.
Asante.
Sawa. Kwa hiyo
Harusi. Lucy. Bwe, kumbe mimi naongea peke yangu kama chizi huku juu.
Sijui nishuke nikwambie tu.
Nabii.
Mimi niko vizuri, njoo tuongee basi.
Unataka unishushe kama usiku nilipopata tabu kushuka hapa. Usiku nimepata tabu hapa.
Shuka taratibu, sijui ukaangukia nani mtoto wetu akapata tabu. Aya, shuka taratibu, shuka.
Ila kweli. Aniita Lucy.
Aya. Aha. Uko unaongea nini?
Ngoja tu nikae hapa maana hatari. Umeniambia nishuke gorofani nije tuongelee chini. Sasa nishashuka.
Ndio, kwa sababu nina furaha sana na siku ya leo shemeji yako nikakubali.
We,
Yeah, nikakubali.
usinitanie bwana.
Kasema hamna shida, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo kaa.
Kweli?
Yeah.
Aisee,
Yeah, usijali.
mimi hata sijui nisemeje. Basi sawa, mimi nashukuru tu mradi kakukubalia na wewe mwenyewe umekubali. Basi sawa, mimi nitashukuru, sina cha kukulipa, ila Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Hamna, usijali. Furahi basi. Tabasamu.
Nimefurahi, nashukuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
Hamna, yani wewe ni kama familia moja na mimi.
akujalie.
Toka nitoke. Na kwa sababu shemeji yako hajawahi kuona ubaya wote ule kutoka kwako. Tangia ninaolewa nafanyaje, umekuwa support kubwa kwetu. Kwa hiyo amesema hamna shida, ingawa ilikuwa ngumu kukubali. Lakini nilivyombembeleza akasema hamna shida tu njoo.
Lecture. Kama nilivyokuambia, kwa ndio hivyo, ni kama vile tulivyozungumza vile.
Ah, okay, unaweza kwenda.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Sandra, ni kitu gani umefanya? Sawa, najua kwamba you have the right to be in a relationship. But remember you are not even married. Huh? Unawezaje kubeba ujauzito hata hujaolewa? Hebu mwangalie Lucy. Lucy ameolewa, ana mume wake, tena ndoa kabisa ya kanisani. Eh? Look at her. Bado tu miaka 2 anachukua degree yake. And how about you? You are not even married and you are already pregnant. Seriously? Ha. Umeniangusha sana. Yaani sijafurahishwa na hicho kitu.
But I know it may be happen like an accident, but you can just allow her to stay in any place, then she can be coming for the subject.
No, actually, I'm not the problem here because we can allow her to continue to be here with us, but we cannot allow her to Be in hostel. So maybe she can, anaweza akawa anaenda out of school then atarudi, lakini kwa hali yake ya ujauzito haturuhusu mtu kuishi hapa. So naweza nikakupa actually 2 days inatosha. You have to move out from the hostel, uende nyumbani, uende yes that's, lakini utakuwa shuleni, utakuwa unakuja shuleni kama kawaida. Sawa. We need to send a letter for her parents and then nitakupa na barua nyingine utaenda nayo nyumbani wapelekea wazazi wako.
For my suggestion, nawaza usiwatumie email. Sometimes unakuta mzazi mwingine amesubiria heshima, aheshimiwa, aolewe. Then unapotuma email ya kuanza kumwambia mwanae yuko pregnant, sometimes it's not good information for our parents.
Nitakupa wewe ndo utakayempelekea hii barua because I believe wewe ndo utafikisha.
Yeah, I will do it.
Okay. Take this.
Okay, asante lecture, tunashukuru.
Okay.
Thank you, madam.
Nice tumemaliza. Okay. It's okay guys. But kuwa makini sana. Next time be very careful. Usikurupuke kufanya maamuzi. Unakumbuka mimi ndo nilikuwa wa kwanza kudoubt kuhusu Lucy, but you are the one who get pregnant. Actually, is this real? Wewe ndo ulikuwa rafiki mzuri, ulikuwa unashauri vitu vingi kwamba ujauzito inatakiwa usubiri, lakini how can you do that? Unajaribia future yako wewe mwenyewe. This is not all about me. It's all about your life. It's all about your dreams. You should have concentrate for the education so that you can help yourself and your family later on.
Hey, madam. Nimekuletea chai madam. Imekuwaje? Umefukuza?
Sasa bebi wangu, nakuona umepozi kabisa yani.
Tulia hapa. Karibuni.
Mimi nimekuja na rafiki yangu Sandra. Kama nilivyokuomba kanikubalia, nadhani tumeamua leo tuje. Nilivyoenda chuo nilikuta ameshajiandaa, kwa hiyo ndio tumekuja mazima yani. Nadhani Sandra,
Abe.
mume wangu amekubali, na katika familia kuna mambo mengi ambayo lazima wewe mwenyewe ukae kama mwanafamilia, lakini uheshimu taratibu za nyumba yetu. Unajua kabisa mimi na mume wangu tumeoana takriban miaka 2 ya ndoa kabisa halali. Kwa hiyo yawezekana tukakukwaza, yawezekana tukafanya vitu ambavyo hujapenda, naomba uvumilie na utuambie hapa, rafiki yangu umenikwaza, maana wewe ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo nachokuomba ujisikie nyumbani. Shemeji yako ni mtu ambaye hana tabia mbaya, mtu ambaye hapendi mtu kuzurura. Kwa hiyo naomba kabisa unapokuwa hapa sahau yote mambo ya chuoni sijui nini, kaa kama uko nyumbani kwa heshima kubwa. Mimi na wewe ni familia moja. Nadhani nimwache na mume wangu azungumze kivyake, lakini huo ndio ushauri wangu mimi kama rafiki yako, kama ndugu yako. Ukiwa na tatizo wewe niweke wazi, ukiwa unajisikia vibaya, kwa sababu najua ulichonacho tumboni sio kama chakula cha kawaida. Kuna muda utapenda matunda, kuna muda utapenda maembe.
Unaweza ukaniambia nikakutafutia, ukamwambia shemeji yako. Haina shida, jisikie nyumbani.
Okay. Ila kwanza nitoe shukrani. Naomba niwashukuru sana. Shem, asante sana kwa kunisaidia. Na pia nashukuru sana Lucy. Maana wewe ndo kimbilio langu la mwisho.
Ya, usijali.
Nashukuru sana.
Yaani hujapoteza chochote, umepita mule mule. Na kikubwa kwamba unajua jinsi gani nakupenda sana na kiujumla nawapenda nyote kwa sababu nikiwa kama baba siwezi kupinga ambalo wewe mke wangu umelipenda. Kwa hiyo mimi nasema namkaribisha sana shemeji, karibu sana na tutamsaidia kwa hali na mali ili mradi mtoto awe katika afya nzuri, ajisikie amani tu. Kama atahitaji kitu wewe haupo, mimi nitakava hapo ili maisha yaende. Sawa shemeji, eh? Najisikia amani kabisa.
Mango na tatizo.
Karibu sana nyumbani.
Ameizia kabisa sawa. Jisikie amani, jisikie huko nyumbani sawa.
Sawa, basi unaweza kwenda kumwelekeza chumba cha kulala. Sio unapendelea umkabidhi chumba gani?
Wewe ndo niambie tumpe chumba kipi?
Mimi nahisi ungempa kile cha mwisho kule ndio kingekuwa vizuri zaidi.
Haya, twende.
Lucy rafiki yangu, unajua bado kuna jambo linanitatiza.
Be.
Na huwezi ukaamini usiku kucha sijalala nikiwa nafikiria. Kwa sababu ni kweli nahitaji kuzaa, lakini bado kuna changamoto ambayo naipitia. Siwezi kufahamu mtoto wangu tumboni anaendeleaje, na siwezi kujua mimi mwenyewe afya yangu na afya pia ya mtoto kama sijaanza kliniki. Na sio hivyo tu, mpaka sasa bado kliniki sijaanza. Na pia nawaza nitaendaje kliniki peke yangu, na wakati kama unavyojua sasa hivi ukienda kliniki lazima uende na mwanaume aliyekupa ujauzito. Na hali yangu unavyojua, mume aliyonipa mimba kashanikimbia. Kwa hiyo bado nashindwa hata kuelewa, nachanganyikiwa Lucy rafiki yangu, sielewi nifanye kitu gani. Sielewi.
Hapo unanipa mtihani mwingine tena, kwa sababu nikijiuliza, hujawahi kwenda labda kuangalia kama watakupokea au watakataa?
Ni kweli na rafiki yangu nilijaribu kumuuliza. Na akaniambia lazima uende na mume ambaye amekupa ujauzito, mkapate vipimo wote, na pia kisha unaweza ukapimwa hapo na ukapewa kadi la kwanza kliniki, kwa sababu kuna mambo mengi lazima uangalie mtoto anaendeleaje tumboni na uani vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo yani nashindwa namna, sielewi nifanye nini mpaka sasa, changamoto yani sielewi, yani navurugwa nachanganyikiwa Lucy.
Asante rafiki yangu, mpaka nachanganyikiwa yani. Sione kama nimekaa hivi ni kama umenibandika tu hapo yani kama kigarasha fulani. Kwa sababu nikijiuliza kama ungekuwa na uwezekano wa kupeleka mimi ningekupeleka rafiki yangu. Lakini sasa kila nikijiuliza kama hawataki, lazima uende na mwanaume ambaye amekupa mimba. Na huyo mwanaume ndio umeblokiana, sasa inakuwaje? Yani hapo unapata mtihani ambao sio mdogo. Na sijui kama unaweza kaenda na mwanaume mwingine au mkaka mwingine ukaambia hii ni mimba yake wakakubali. Maana sijui hata nikusaidieje. Yaani hapo kwangu ni giza.
Mimi naona unajua hospitali madaktari kama madaktari wanajua wao kupima, kwa sababu sio kama lazima eti watapima sijui DNA sijui nini, hapana, wanapima tu. Kwa ukienda na mtu yoyote ambao ni wa kiume ukaambia huyu ni mtu wangu, basi wanaweza wakakusaidia wakakupima, kwa sababu sio lazima mtu atachunguza vipi, shida tu umpange yule ambaye umeenda naye. Ndio hapo sasa nawaza nitampata nani, nitamuona wapi atakayenipeleka kliniki.
Yaani hapo nimechoka kabisa. Maana nikijiuliza nitamwanzia wapi shemeji yako nimwambie akusindikize. Kwa sababu sasa kama hauwezi kumpata mtu mwingine,
Na mimi sina uwezo wa kupeleka. Shemeji yako yani sielewi hapo nipo ninachuja kila dakika. Yani kila kitu kinaingia na kutoka. Na labda nijaribu kuongea na shemeji yako kama atakubali, lakini yani sijui namwanzia wapi, kwa sababu ataniambia wewe unajua matatizo yetu, mimi nimekataa kuzaa kwa sababu nasoma chuo. Sasa hivi nianze kumwambia msindikize fulani shemeji yako aende kupima mimba, ni lazima aende na mwanaume. Yaani mtihani ambao sio mdogo. Yaani hapo nikijiuliza sijui itakuwa na yani nitakuwa napiga kwenye mshono. Kwa sababu mimi nimekataa kuzaa kwa sababu ya masuala ya kuhangaika nikiwa nasoma. Sasa hivi nimwambieje akusindikize? Sidhani hata kama atanielewa. Yaani hapo
Na kinachonichanganya zaidi, hawawezi kukupokea ndani ya miezi 3 au yaani mwisho kabisa wamekupokea pale, iwe mimba mwisho miezi 5. Na hapa mimi nilipo nimebakisha mwezi huu mmoja kufikisha miezi 5. Kwa hiyo naogopa sana.
Ngoja kwanza. Ngoja nijaribu bahati yangu kwa sababu shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye ananipenda sana. Yaani ananipenda ambavyo anafanya vitu ambavyo kabisa hakustahili kuvifanya, kwa sababu kama ukaa hapa kwako wewe haikustahili, lakini kwa sababu ni shemeji ambaye yani anajali shemeji yako ambaye anajali watu wote. Ananipenda yani kupitiliza, ndio maana kila ninachomuomba ananikubalia. Kwa hiyo ngoja nijaribu kuangalia kama ataweza kukubali, lakini yani hapo ni mbinu za kumuingilia, sio mbinu kidogo yani. Haya, usijali rafiki yangu. Ngoja nilifanyie kazi. Najua Mungu atakuwa nasi.
Dear Sandra, unaendeleaje?
Kiukweli nashukuru Mungu naendelea vizuri. Ila saa ingine yani nakuwa na mawazo mengi sana. Hasa ukiangalia niko peke yangu na nalala peke yangu. Simaanishi niko peke yangu nyumba nzima, no. Namaanisha nalala peke yangu, saa ingine najisikia vibaya. Utakuta tumbo linakuruga, utasikia yaani unajikuta tu unajisikia vibaya. Unataka maji ya kunywa, hamna mtu atakupa maji. Alafu ukiangalia nakuwa na mawazo, na dokta aliniambia nisiwe na mawazo mengi kuhusu kwa ajili ya afya ya mtoto. Kwa hiyo nahofia nisije nikawa na presha ambazo, yaani nahofia sana.
My dear Sandra, sidhani kama hapo kuna cha kukutatiza. Kwa sababu ukiwaza mimi na wewe na shemeji yako ndo tunaoishi humu ndani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu wewe kuanza kufikiria labda uko peke yako sijui na nini. Na kitu kingine, tungekuwa tunakaa hata wanne humu ndani, ningesema hata mdogo wangu alale na wewe. Lakini naona kabisa familia yetu tuko watu watatu sasa hivi. Mwanzoni kwa mimi na mume wangu. Sasa hivi ni mimi na wewe na mume wangu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema nimwache mume wangu chumbani, nikae nikuliwaze labda mida ya saa 7 saa 8. Nitaivunja ndoa yangu na mimi ndoa yangu naithamini sana. Kwa hiyo naomba kitu hicho kabisa, ondoa mawazo, ondoa shaka. Panapowezekana ukiwa na tatizo we niite tu, ambie dada kuna tatizo fulani, mimi nitakuja tu muda wote, hata iwe saa 8, iwe saa 10, yani muda wote tu we nishtue. Unapokuwa na tatizo, na simu nipigie tu, hata kama kwa mfano ukiona unaweza kuamka uwezi, we nipigie tu. Nitaamka nitakuhudumia kila kitu.
Yaani ndiyo najua, ila unajua kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Hata dokta aliniambia usipende sana kukaa peke yako. Kwa hiyo nafikiria, yani sielewi, mi naona tu ni bora ufanye kitu kimoja, tulale wote chumbani kwangu.
Eti tulale wote chumbani kwako. Mimi nimeolewa tayari, nimeolewa ndugu yangu. Mwanaume ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu. Na ukifikiria mume wangu bado ndoa yetu changa, yani miaka miwili sisi bado, ananihitaji muda wote. Kwa nikisema nimwache nije nikakae na wewe ni vigumu sana. Yaani naomba ujitahidi tu kuvumilia, utaweza. Hamna kitu ambacho kina hata mchicha anasema mbuyu ulianza kama mchicha. Of course ni vitu ambavyo muda mwingine nawaza, natamani kuwa na mtu wa kuliwaza, lakini sina jinsi. Sawa?
Sawa, kama umeamua hivyo sawa, ila mi ningependa tu tuwe tunalala wote chumbani kwangu, sababu shemu si yupo, kwani ataenda wapi? Haendi popote wala hataondoka, hataenda popote, kwa sababu anajua mimi ni hali yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sidhani kama shemu ukimwambia kama uje ulale kwangu chumbani kwangu eti inaweza ikawa shida. No, yani ni wewe tu mwenyewe.
Yaani jitahidi, wewe ni mama tayari, sawa? Natakiwa usiwaze sana kwa sababu unapowaza sana una mtoto unamharibu, unamfanya mtoto akizaliwa awe na stress kama za mama yake. Unatakiwa usiwe na stress. Na ndio maana umeona kabisa tumekuweka humu ndani ili usiwaze mambo ya chuo, usiwaze mambo ya familia yanakusumbua. Yaani ujisikie huko nyumbani, lakini kwenye swala hilo itakuwa ni ngumu. Labda ngoja nitajaribu kuongea na shemeji yako, ingawa nampa mtihani mgumu. Nazidisha sana, nakupenda kuliko yani ninavyotakiwa kukupenda mimi. Natakiwa nimwangalie mume wangu. Sawa? Basi usijali, ngoja nitie. Baadaye akitoka kazini nitajaribu kuongea naye, sawa?
Sawa, ila naomba ufanye hivyo. Nahitaji niwe na wewe chumbani tunalala, kwa sababu nasikia saa ingine kiu nini nakosa.
Usijali. Unadeka muda wote. Haya, usijali. Sawa. Haya. Usijali. Yaani ukarimu mnaoujenga na vitu mnavyovifanya vimekuwa ni vitu ambavyo vya kunifanya mpaka nyumba naiona kama haifai kwenye maisha yangu. Sasa ninaomba mniweke wazi, kati yenu kunaendelea kitu gani? Hilo tu.
Lakini mke wangu, unajua mimi sina chochote ambacho kinatuweka kama unavyosema wewe, na unaanza kudoubt ambapo vitu ambavyo mimi sivielewi. Wewe umeniomba Mume wangu tumkaribishe rafiki yangu ana matatizo moja mbili tatu, tumemkaribisha. Na tulipotoka hospitali nilikwambia anahitaji tuwe karibu naye. Tuwe karibu naye kwa sababu matatizo ambayo alikuwepo nayo. Na wewe mwenyewe unajua tatizo langu kwa karibu naye au si kwa karibu naye, tatizo au kuna nini?
Mume wangu, hivi jamani, Sandra, mimi nilichokifanya ni kukupenda kwa upendo uliopindukia, nikasema ukae ndani kwetu uwe mwanamke ambaye ataweza kutunzwa mpaka unafikia kipindi cha kujifungua mimba. Lakini kwa vitu ambavyo mnavifanya nyie kisirisiri, ninashindwa kuvielewa. Lakini sasa hebu niambie, ukaamua mpaka mfanye vitimbwili hadi kwenye kadi?
Kadi ya nini sasa? Hiyo kadi ya nini sasa mke wangu?
Kadi ya nini? Unauliza kadi ya nini? Mlivyoenda kliniki? Mlivyoenda kliniki Sandra, mlipewa kadi hamkupewa kadi? Hebu niweke wazi mume wangu.
Yaani bado mimi bado sijakuweka kuweka jina la labda la kwangu au la kwake. Mimi si ndio nimpeleka hospitali, ndio msindikiza hospitali, akaenda na nani hospitali? Mbona mke wangu unakuwa
Wewe mwanamume, hebu nielekeze, hii kadi unaifahamu uifahamu? Hebu niweke wazi, niambie hii kadi unaifahamu hauifahamu? Hii kadi unaifahamu?
sasa hiki ndo kinachokuchanganya. Hii si jina tu eti Sandra kama jina lingine. Na mke wangu mimi huyu ndo nilimpeleka hospitali, angeandika jina la nani hapa? Eh?
Ninachokiomba, ninaomba uniweke wazi. Wewe na Sandra mnahusiana nini? Hauwezi ukaniambia nimekuomba kabisa mpeleke rafiki yangu kliniki, kwa sababu hawezi kukaa hapa bila kuingia kliniki. Afu ukaingia ukaandika majina yako yote, majina matatu ukaandika kwenye kadi, na mtoto wako akizaliwa anaitwa nani? Hivi mnachezea kichwa changu. Kwa hiyo mtoto akizaliwa ni wa nani? Mtoto akizaliwa babake ni wewe, babake ni nani aliyembebesha mimba? Hebu niweke wazi. Mtoto akizaliwa ni wa nani mume wangu? Mtoto ni wa nani? Hiki ni kiumbe kitazaliwa, mtoto ni wa nani?
Sawa mke wangu, lakini kuna vitu vingine unajua. Sawa, sawa, ile mimba ni ya kwangu.
Unasema nini?
Ni ya kwangu kwa sababu hivi vitu ambavyo mke wangu mwenyewe ndo anavitengeneza. Na mimi nimeshachoka na lawama. Ndio maana ukakuta ametokea mpaka mambo kama haya. Mimi nikienda kwa mama, mama kila siku ni mtu wa kunifokea kutaka mtoto. Na wewe mke wangu unaenda chuo, mimi hapa angalia nyumba ilivyokuwa kubwa hii. Nabaki na nani hapa? Muda wote mimi nakaa peke yangu kwenye makochi hapa. Lakini kama ungekuwa tu mwaka wa pili au tushapata mtoto, sasa ni mkubwa. Ananiliwaza sasa hizi na mimi. Eh? Ha? Mimi nafanyaje mke wangu?
Mume wangu unasema nini? Mimi sielewi unacho.
Lakini sasa mke wangu mimi nakuomba kitu kimoja, sawa? Nisikilize basi. Nisikilize mke wangu. Nisikilize.
Hebu nipishe.
Mke wangu nisikilize basi.
Naomba unipishe.
Sawa, nisikilize mke wangu.
Ninaomba unipishe.
Naomba basi nisikilize.
Maana unaomba usinifuate hata kidogo.
Mke wangu.
Toka. Yaani sihitaji kusikia neno mke wangu. Ninaomba ufunga mdomo wako. Yaani shona na uzi. Sandra. Sandra, wewe ni mtu wa kunifanyia vitu hivi. Sandra, wewe ni mtu wa kunichukulia mume wangu. Mimi niliyekuona wewe ndio bora. Mimi niliyeona unafaa. Mimi niliyeamua nikasema njoo nyumbani kwetu kwa sababu una ujauzito. Na swala la hostel huwezi ukakaa Sandra. Sandra hakunifanyia kitendo hichi mimi. Nimekuwa kama house girl Sandra. Mimi nafua nguo zako. Sandra, mimi napika kwa ajili yako na mume wangu. Nikiwaza mwanao asije akakosa virutubisho ndani ya mwili. Sandra, nimefanya kila kitu chote kizuri kwa ajili ya rafiki yangu niliyekuchukulia kama ndugu yangu. Lakini ukaona haitoshi Sandra. Umeniletea mimba ambayo ni mume wangu na umejifanya kama wewe umepata mimba ya mtu mwingine. Sandra, Sandra, mimi nimekosea nini Sandra? Nimekosea nini mpaka unanifanyia vitu hivi? Mpaka mume wangu unamhalalisha kwenye kadi. Sandra, wanasema mfadhili mbuzi. Unaweza kunywa supu, mimi ningekuwa mbali na supu sasa hivi. Lakini nilichokifanya ni kufadhili mwanadamu ambaye mwanadamu huna shukrani tofauti na ulichonifanyia. Sandra, wewe ni muuaji Sandra, Sandra, Sandra.
Mimi naona kama unanichanganya tu. Kwani wewe ulivyonichukua Lucy, nimekuja hapa, si umekubali mwenyewe kwenda akanipeleka kliniki, si ulikubali mwenyewe na ulimpa ruhusa? Kila kitu umempa ruhusa. Na isitoshe mume wako alikuwa anahitaji mtoto. Mume wako Umzalie, lakini ukaona elimu kwako ni bora kuliko mtoto. Sasa wewe kama elimu kwako umeona ni bora kuliko mtoto, mimi nimeamua kumzalia. Mimi nimeamua kumstiri mume wako. Hebu angalia ni mangapi anayopitia. Familia yake, wazazi wake, kila marafiki.
Sandra, nyamaza! Umejiona ni golikipa eti? Umejiona ni golikipa kupokea magoli. Kwa hiyo ukaniona mimi sifai. Ukajiingiza mbele yangu kuwa huna pa kukaa. Sandra, ukaniambia mimi utaongea na mume wangu kuhusu swala la kuzaa, subiri tumalize chuo. Kumbe Sandra una lako jambo. Wewe Sandra na nia yako kubwa ambayo ulikuwa unataka kuifanya na mume wangu mimi. Sandra, binadamu uko wapi Sandra?
Mimi naona tusizidi kuongea mambo mengi. Kati ya mimi niliyokusaidia, niliyokuwekea heshima kwenye familia yako, niliyokuwekea heshima kwenye marafiki zako wote, na wewe mwenyewe kukuvalisha nguo maana ulikuwa uko uchi. Chagua mimi na huyu kikaragosi wako.
Shut up! Usirudie tena kumuita mke wangu kikaragosi. Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda huyu? Tena nakustahi kwa sababu una mimba. Na ndio maana nimekustahi. Ukirudia tena utasababisha niende jela. Tulikubaliana unizalie kwa kunistiri kutokana mke wangu bado yupo katika masomo. Hatujakubaliana uniachishe kwa mke wangu. Unajua jinsi gani ninavyompenda mke wangu?
Hivi wewe ungekuwa unampenda ungemsaliti? Ungekuwa unampenda ungemsaliti?
Sijamsaliti mke wangu. Tena ishia hapo hapo. Tena toka zako hapa.
Sasa nisikilize. Tusiongee mengi na tusijadili mambo mengi. Sawa? Nimeamua kukustiri. Nimeamua kukusaidia kwenye familia yako kuonekana we ni bora. Nikaamua kubeba mimba. Nikaamua kuacha masomo nikabeba mimba kwa sababu linalalamikia. Sasa kuanzia leo na kuanzia muda huu usinijue, nisikufahamu. Na hata nikizaa mwanangu usisubutu kusogea. Na siku utakaposogea kwenye familia yangu na ukaja ukaniambia unahitaji mtoto, ama zako ama zangu. Mimi naondoka. Baki na huyo mgumba